Wa taya, kinywa na uso kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kushirikiana na wenzao kutoka hospitali ya Kansas City na Chuo Kikuu cha Missouri nchini Marekani. Umoja huu umeandika historia mpya kupitia chumba hiko cha upasuaji kwa kufanikiwa vyema kuimarisha hali za wagonjwa waliokuwa wakitafuta mbinu za kwenda nje ya nchi ili kuimarika kiafya kutokana na huduma hiyo kutopatikana hapa nchini.
Fanya kumpandikizia mgonjwa taya jipya baada ya kuwa taya la zamani limeharibiwa na maradhi ambayo tulibidi kulikata. Tutakutengenezea taya jipya kwa kutumia chuma na kuvuna mfupa kutoka kwenye mwili wake mwenyewe kutengeneza taya jipya.
Kufuatia hatua hiyo, wananchi wametoa maoni yao juu ya huduma hii mpya hapa nchini.
Huduma hii ya afya tunashukuru kulingana na jinsi wanavyofanya, kwa sababu vipimo hivi, vipimo vikubwa hivi tulikuwa watu tunavipata nje, lakini kwa sasa hivi ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa viongozi wetu wa nchi, na nafikiri wameliona hilo na kulishughulikia.
Operation ambayo inafanyika kwa gharama ndogo. Sasa tunamshukuru uongozi wetu wa Rais John Pombe Magufuli kutokana na muendeleo unaoendelea. Kwa sababu gani? Watu walikuwa wanaenda India kwa gharama kubwa. Sasa hivi huduma hizi tunaipata Muhimbili. Jambo la kushukuru.
Mbali na kufanikisha upasuaji huo, jopo hilo la wataalamu kutoka Marekani limekuja na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 250 ambavyo vitaendelea kutumiwa na wataalamu hapa nchini kutoa huduma kwa wagonjwa wenye matatizo hayo, lakini pia kuleta ahueni kwa wagonjwa waliokuwa wakitumia zaidi ya milioni 70 hadi 80 ili kutibiwa nje ya nchi. Unaposhuhudia ni jopo la madaktari ambao wanakamilisha upasuaji huo unaochukua zaidi ya masaa 6 mpaka 7 kutoka katika chumba hiki cha upasuaji katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mimi ni Wilberforce Ngoto, ITV.